Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Iliyopita 2019 2020. Mwamuzi wa kati akiwa anaonekana Ahmed Arajiga kutoka kule mkoani Manyara, lakini Hamisi Changwalu kutokea Dar es Salaam, Komba kutoka Kilimanjaro, Thabit na Miama ni fourth official akitokea hapa mkoani Ruvuma, na utaona pia match commissioner katika mchezo leo Jacob Mwangosi akitokea mkoani Songwe, yeye ndo ambaye anakwenda akiambatana na zile timu zote mbili, almuradi kuona mambo yanakwenda kama alivyokuwa yamepangwa. Ni mechi ya kisasi, dabi ya Dar es Salaam Tanzania imekuja kuhamia hapa Ruvuma mkoani Songea. Vijana wa Azam wanaonekana wao ndo wanakuwa wa kwanza kupata salamu kutoka kwa mnyama mkali wa mwituni Lunya Simba. John Raphael Bocco, mchezaji wa zamani wa Azam, amemuona kijana wake Salum Abubakar Salum, lakini vile vile wakiwa wanaonekana Shomari Salum Kapombe, Matias Chigonya, Kakamega FC aliwahi kucheza, lakini utakumbuka huyu ni Mganda ambaye ana nafasi kwenye milingoti mitatu. Waamuzi wa mchezo leo waliopewa dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu, Ahmed Arajiga ndiye kuongoza waamuzi wenzake, lakini hawa pembeni watakuwa na kazi ya kuona wanasaidia kwenye yale majukumu ambayo italazima kuona wanasaidiwa. Timu ya ushindi ni Hassan Ahmed, Nicola James Samuel, Timis Tiger. Tutakuwa sanjari kabisa na wewe ama Sako Kobako kukujuza kwa James Samuel. Vikosi vya timu zote mbili, kikosi cha Azam, Matias Chigonya yuko langoni. Kikosi hiki kinaashiria nini? Idi Suleiman na Salum Abubakar Salum kwenye safu ya kushambulia.
4-3-3 ya George Chicken Lwandamina anatafuta balance kwa upande wa kushambulia, balance pia kwa upande wa ulinzi. Kumbuka Azam FC wamefika hatua hii baada ya kushinda mchezo uliopita wa robo finali wakishinda mabao 3-1 dhidi ya Rhino FC ya kule Tabora, lakini mchezo ulipigwa pale Shinyanga. Na Simba Sports Club Lunya Siawa chini ya Didier Gomes nao wanakuja na aina ya mfumo ambao ni tofauti na ule ambao wamekuja nayo. Ukicheck ni 4-4-2, lakini ukiangalia naweza ikaenda ikashape kwa kugawa uwanja mara nne, akicheza na mshambuliaji mmoja juu, viungo washambuliaji watatu na kiungo mkabaji akiwa Tadeo Lwanga. Lakini safu ya ulinzi tazame Joango akiwa na Pascal CG Wawa,
Ahmed Arajiga yuko na nahodha timu zote mbili, waliwahi kupata kucheza timu moja, Agrey Morris Ambrose na John Raphael Bocco, na wote na mmoja alikuwa nahodha mkuu, mwingine alikuwa ni nahodha msaidizi.
na walikuwa wote manahodha wa Azam FC.
John Raphael Bocco akiwa nahodha mkuu, Agrey Morris Ambrose akiwa nahodha msaidizi. Leo wanakuja kucheza mchezo wa nusu fainali. Wana kumbukumbu ya Azam kupoteza mchezo wa robo fainali msimu uliopita. Suleiman Ali wanamwita Nado, mtoto wa Manzese. Huyu naye ni Matias Chigonya, bila shaka yu tayari kwenye milingoti mitatu. Mchezo wake wa mwisho alitoka dimbani akionyesha kwamba alipata maumivu, lakini leo mwalimu anamrejesha. Ni Aishi Salum Manula akiwa na Luis Jose Miquissone, John Raphael Bocco, lakini Joash Ochieng Onyango na Tadeo Lwanga, George Lwandamina. James Samuel ni makocha ambao anaonekana kuwapa nafasi mno vijana, lakini
Wa Yanga na Zesco United ya pale Zambia, anahudumu kunako klabu ya Azam FC ambayo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania wako nafasi ya tatu.
dakika moja itakuwa bila shaka ya ukimya kuenzi na kifo cha Kenneth Kaunda.
Kumkumbusha aliyekuwa rais wa Zanzibar, Zambia, pole.
Didi Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba, Ambaye leo kwa mara ya kwanza kabisa amewapa Ruvuma Songea, mashabiki wa Azam nao wakionekana kuanikiza baada ya dakika moja ya ukimya kuenzi na kukumbuka kifo cha KK aliyekuwa rais wa kwanza kabisa wa Zambia Kenneth Kaunda. Ni mashabiki wa Simba nao wakiendelea kuanikiza. Samuel K anagusa wa Tanzania ni wale viongozi wa kwanza kabisa kupigania uhuru wa kule Zambia, lakini pia tumekuwa na Wazambia ambao wanasakata ng'ombe hapa nyumbani Tanzania.
Kwa klabu zote mbili, Simba wakiwa na watumishi kutokea Zambia, lakini unaona pia Azam FC wana watumishi kutokea Zambia. Kwa Azam FC, Obrey Chola Chirwa kocha.